Danieli ana silabi tatu, kila moja ambayo ina maana katika Waebrania. Neno Dani maana yake ni hakimu. E ya kati inawakilisha yangu na Ele inasimama kwa Mungu. Kwa hivyo jina la Danieli hutafsiri kama Mungu mwamuzi wangu au Mungu ndiye mwamuzi wangu. Kuwa na jina la kuishi ni jambo la ajabu. Danieli alizidi matarajio yake kwa njia ya ajabu. Aliishi maisha ya kupiga kelele, Mungu ndiye mwamuzi wangu, si mwanadamu. Mungu ndiye mwamuzi wangu, si mfalme yeyote wa Babeli au wa Ajemi. Nitalazimika kutoa hesabu kwa Mungu jinsi ninavyoishi maisha yangu, si Nebukadneza na Belteshaza wala Dario. Mungu ndiye mwamuzi wangu mkuu. Kwa maneno mengine, Mungu alikuwa katikati ya maisha yake. Ilianzishwa juu ya Mungu na mtazamo wake juu ya ulimwengu uliingizwa na Mungu. Hii anadhihirika katika jinsi alivyokula, jinsi alivyofasiri ndoto, jinsi alivyoandika kitabu chake na jinsi alivyoomba. Danieli 6-10. Inapendeza Dario kuteua maliwali 120 kutawala bila ufalme na wasimamizi watatu juu yao. Mmoja wao alikuwa Danieli. Maliwali waliwajibishwa kwao ili mfalme asipate hasara. 3. Sasa Danieli alijipambanua sana kati ya watawala na maliwali kwa sifa zake za kipekee, kwamba mfalme alipanga kumweka juu ya ufalme kwa hili. 4. Kwa hili wasimamizi na maliwali walijaribu kutafuta sababu za mashitaka dhidi ya Danieli katika utendaji wake wa kazi za kiserikali, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Hawakuweza kupata rushwa kwake, kwa sababu alikuwa mwaminifu wala si mfisadi wala mzembe. Hatimaye wale watu walisema, hatutapata msingi wowote wa mashitaka dhidi ya mtu huyu Danieli, isipokuwa ina uhusiano wowote na sheria ya Mungu wake. 6. Kwa hivyo wasimamizi hawa na maliwali wakaenda pamoja kama kikundi kwa mfalme na kusema, Dario na aishi milele. 7. Wasimamizi wa kifalme, maliwali, washauri na magavana wote wamekabiliana kwamba mfalme atoe amri na utekeleze amri kwamba yeyote anayemuomba Mwenyezi Mungu au mwanadamu yeyote katika siku 30 zijazo, isipokuwa kwako wewe mheshimiwa, watatupwa katika tundu la simba. 8. Sasa mfalme, toa amri na kuiweka katika maandishi ili isiweze kubadilishwa, kwa mujibu wa sheria ya Wamedi na Waajemi ambayo haiwezi kuzuiliwa. 9. Basi mfalme Dario akaweka ile amri katika maandishi. 10. Basi Danieli alipopata habari ya kuwa ile amri imetangazwa, alikwenda nyumbani kwenye chumba chake cha juu ambapo dirisha lilifunguliwa kuelekea Yerusalemu. Mara tatu kwa siku alipiga magoti na kuomba, akimshukuru Mungu wake kama alivyokuwa amefanya hapo awali.
Mungu ndiye mwamuzi wangu, jinsi alivyokula. Kumbuka kwamba Danieli alikuwa miongoni mwa mateka waliopelekwa Babeli. Nebukadreza aliposhinda Yerusalemu, yeye na wengine walichaguliwa kufunzwa kwa ajili ya utumishi katika jumba la kifalme na kumulisha mfalme chakula bora kabisa pamoja na divai. Danieli kwa upande mwingine aliona chakula chake kuwa swala la kimungu. Kila kitu kilikuwa ni kitu cha Mungu kwake. Kwa hiyo Danieli 1:8 inasema, lakini Danieli aliamua kutojichafua kwa kula chakula bora cha mfalme na kunywa divai yake. Kwa hiyo alimuomba yule mkubwa amhurumie, asikule vitu hivyo na kujichafua. Danieli alimtazama Mungu, si mfalme aamue kesi yake. Matokeo ya mwisho kulingana na 1:17 yalikuwa kwamba Mungu akamupa elimu, hekima na ujuzi katika mambo yote, na Danieli alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Danieli 1:7-10. Kati ya vijana waliochaguliwa kulikuwa Danieli, Hanania, Misaeli na Azaria, wote wa kabila la Yuda. Yule mkubwa wa watumishi akawapa majina mengine, akamuita Danieli kwa jina la Belteshaza, Hanania kwa jina la Shadraki, Misaeli kwa jina la Mesaki na Azaria kwa jina la Abednego. 8. Lakini Danieli aliamua kutojichafua kwa kula chakula bora cha mfalme na kunywa divai yake. Kwa hivyo alimuomba yule mkubwa amhurumie, asikule vitu hivyo na kujichafua. 9. Basi Mungu akamujalia Danieli kupendelewa na kuhurumiwa na Aspenazi yule mkubwa. 10. Lakini mkubwa yule akamwambia Danieli, ninaogopa kwamba bwana wangu mfalme ambaye ametoa maagizo juu ya chakula na kinywaji unavyopashwa kutumia, ataona kwamba afya yako si nzuri kama ya wenzako wa umri wako, hivyo maisha yangu yatakuwa katika hatari. 11. Halafu Danieli akamwendea mtumishi aliyewekwa na mkubwa yule kwa kumulinda yeye na wenzake watatu, Hanania, Misaeli na Azaria. Akamwambia, 12. Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10 kwa kutupatia mboga za majani na maji. 13. Kisha utulinganishe sisi na hao vijana wengine wanaokula chakula cha mfalme. Halafu utoe uamuzi wako kulingana na jinsi utakavyoona. 14. Mlinzi akakubaliana nao, akawajaribu kwa muda wa siku 10. 15. Kisha siku hizo 10 aliwaangalia, akaona kwamba wale vijana waliokula mboga za majani walionekana wenye afya na nguvu kuliko wale wengine wote waliokulishwa chakula cha kifalme. 16. Basi yule mlinzi akawaacha waendelee kula mboga za majani pahali pa chakula na divai walioamuriwa. 17. Mungu aliwajalia vijana wale wane maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Zaidi ya hayo, alimjalia Danieli ufahamu wa kufasiri maono na ndoto. Njia hiyo hiyo ya maisha inayomzingatia Mungu inang'aa, Ingawa katika tafsiri ya Danieli ya ndoto za mfalme Nebukadneza na maono ya mwanawe Belteshaza. Katika Danieli 2:28 kwa mfano anamupa Mungu sifa zote, lakini huko Mungu mbinguni afunguaye mafumbo amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayotokea siku zijazo. Ndoto yako na maono yanayopita akilini mwako ukiwa umelala kitandani ni haya, na unashutumu sheria zenye nguvu zaidi za ulimwengu za kiburi na uhaini dhidi ya Mungu. Kwa mfano kwa Belteshaza katika Danieli 5:23. Badala yake umejipanga dhidi ya Mola mlinzi wa mbinguni. Vikombe vya hekalu lake vililetwa kwenyu, wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako, mkanywa mvinyo kwao. Unaisifu miungu ya fedha na dhahabu, ya shaba, ya chuma, ya miti na ya mawe, ambayo haiwezi kuona, kusikia wala kuelewa. Lakini hukumuheshimu Mungu ambaye anashikilia uhai wako na njia zako zote mkononi mwake. Kila tafsiri inayotolewa na Danieli anamweka Mungu katikati. Na wafalme wakuu kama Nebukadneza na Belteshaza au Gabachefu wanafifia katika historia kama wingu. Danieli 2:39. Nyuma yako kutafuata ufalme mwingine, lakini ufalme huo utakuwa dhaifu. Huo utaitwa na ufalme wa tatu unayofananishwa na washaba. Huo utaitawala dunia yote. Jinsi alivyoomba. Maisha ya maombi ya Danieli, hata hivyo, ni moja ya mifano ya kushangaza ya kuishi kulingana na jina lake. Mungu ndiye mwamuzi wangu. Maana yake kile ambacho Mungu anafikiria na kufanya ni mambo zaidi kuliko yale ambayo mtu mwingine yeyote anafikiri au kufanya katika ulimwengu. Hiyo ilimaanisha maisha ya kuthubutu, kukaidi na kusali kwa nidhamu kwa Danieli. Ikiwa kile ambacho Mungu anafikiri ni muhimu zaidi, basi inapashwa kushauriana naye kwanza. Ikiwa kile ambacho Mungu hufanya ni muhimu zaidi, unapashwa kumwomba atende haraka ili kuiweka kwenye njia nyingine. Unaishi maisha yako kwa njia ya maombi. Usisahau kuwa Danieli alikuwa mwanasiasa mwenye nguvu. Katika Danieli 2:48, Nebukadneza alimteua Danieli kuwa mtawala wa jimbo lote la Babeli. Katika andiko letu, Dario anamteua Danieli kuwa mmoja wa marais watatu juu ya maliwali 120 au watawala. Danieli 6:2. Pamoja na maakida watatu juu yao, mmoja wao akiwa Danieli. Maliwali waliwajibishwa kwao ili mfalme asipate hasara. Wakati mwingine tunateleza katika kufikiria kuwa sala ni njia ambayo watawa hutumia wakati wao. Ni jambo la wachungaji au watu wa kitaalamu wa kidini, lakini si la wanaharakati au watu wenye mamlaka na ushawishi. Hiyo ni njia mbaya sana ya kufikiria juu ya maombi na juu ya maisha yako kama mtu mwenye shughuli nyingi. Danieli yeye alikuwa amezama zaidi katika maisha ya kiulimwengu kuliko wengi wetu, na aliishi maisha yake kwa njia ya maombi yenye nidhamu, kwa sababu Mungu ndiye alikuwa mwamuzi wake. Kile ambacho Mungu alifikiri na kufanya kilikuwa muhimu zaidi. Hivyo Danieli aliishi maisha yake kwa kushauriana na Mungu na kumwomba Mungu aingie kati. Maandiko katika Agano la Ajabu la Danieli Maisha ya maombi ya kuthubutu na nidhamu inanifanya nitamani kuwa jasiri katika maombi. Tena inanitia msukumo wa kuthubutu katika maombi, na ikiwa ni lazima kuwa mkaidi katika maombi dhidi ya nguvu za dunia, pamoja na nidhamu katika maombi. Sitaki kuwa njeri ya kiroho inayoelekea kwenye bahari ya hisia, ni kuomba hapa na pale. Danieli 9:1-6. Tutaendelea sehemu ya pili. Subscribe for part 2. Na mimi ni Daniel Jabless.